Mama Mguto, njoo basi mke wangu.
Nije wapi?
Tumalizie kidogo tu, bado mwenzako nahitaji. Eh?
We.
Mama, njoo basi mpenzi, sogea huku mke.
Staki.
Kidogo tu.
Staki.
Unataka sasa nikachepuke?
We.
Mke.
Unaanzaje?
Sasa kama wewe hunitimizi, mimi nifanyaje? Njoo mke wangu bwana. Acha. Njoo wewe mama, wewe mke.
Mshenga, naomba unisaidie.
Wewe una shida gani kwani?
Mume wangu mwenzangu simuelewi. Kila siku anataka. Yaani hata muda wa kufanya kazi sina, mshenga.
Sikia sasa nikwambie kitu. Unajua haya mambo sio ya kuzungumza hivi haraka haraka.
Mshenga, naomba unisaidie.
Mke wangu.
Nini?
Nini tena huku?
Nini?
Sasa huku tunakuja kuzalilishana mambo ya ndani jamani. Twende tukamalizane nyumbani.
Nimekuja kuongea na mshenga.
Sikia.
Sikiliza, huyu mwanaume huyu, yaani kila siku anataka. Kila siku anataka. Muda wowote anataka.
Sasa si haki
hamna hamna.
Hey, sijakupa kijiti cha kuzungumza baba. Nyamaza, aongee mkeo na wewe ndio utaongea. Ehe, niambie shida nini?
Huyu mwanaume unavyomuona, yeye muda wote ni anataka. Yaani muda wote ni anataka. Muda wa kufanya kazi hakuna. Kwa hiyo tutaishia kufanya hivyo ku.
Mke wangu, haya mambo mengine tunazalilishana tu mtaani. Twende nyumbani tukayamalize. Haya mengine ya kumaliza chumbani tu.
Mshenga, mimi nataka uwe shahidi. Endapo huyu akiendelea kunifuatilia, nitamchoma mbisu wa tumbo. Na ukome kunifuatilia, wewe unaulizana.
Mshenga, kuna msaidiaje sasa? Wife. Naota ndoto mbaya sana leo.
Guys, nitarudi jamani baadaye kwenye live.
Naota ndoto mbaya sana leo.
Ndoto gani?
Wewe acha tu. Kwani saa ngapi saa hizi?
Saa 3.
Muda umeenda hivyo? See. Kaniandalie maji ya kuoga kwanza basi.
Baby.
Niambie.
Safi, mambo.
Sio kawaida yako kutuma message muda kama huu. Nini kinaendelea?
Hamna, kawaida tu, niambie.
Nipo kwa mama, nimekuja kudeka kidogo. Si unajua tena.
Oh, njoo basi nyumbani.
We. Nije nyumbani? Unataka nije niuliwe mie? Sikia. Ukitaka nije hapo nyumbani, kipige picha hicho chumba, nione uwepo wa peke yako. Lakini tofauti na hapo.
Baby bwana na wewe. Haya sawa, ngoja nikupigie picha. Nitakutumia.
Wow, nimeona. Sasa nakuja muda sio mrefu.
Tadeki. Yaani hapa. Hey. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto. Sasa nimekuja afu unachezea simu ya nini sasa?
Mbona umechelewa sana?
Kuchelewa sio mbaya. Foleni ya magari, pikipiki nyingi barabarani, alafu unajua leo sijapanda gari la private.
Kweli.
Kweli. Kwanza mzigo wote wako.
Sio shida zangu.
Mimi wakati pembeni huko. Unavyopenda kuji TikTok mwenyewe, juzi nakuona unaomba gift tu.
Kawaida.
Kawaida? Sawa. Hapa ndo kwako eh? Na nimepata shida kweli kuwajua. Na location yenyewe umenitumia huko. Umeona kisosodu changu hichi kilikuwa kinazima chaji.
Wewe mwanaume mzima unatumia kisosodi kweli?
Kwani kutumia kisosodu dhambi?
Ah, sio dhambi, lakini maajabu mtu kama wewe.
Hivi ushawahi kula roast ya ugali? Yaani ugali ukarostiwa?
Maajabu, nasikia leo kuna roast ya ugali. Unaweza ukaniletea? Ukaniagizia?
Roast ya ugali.
Mm.
Sasa mimi huwaga unajua naipikaje hiyo?
Mm.
Mimi pale pale kwangu mimi nina ile blender ile.
Mm.
Nikiamka tu asubuhi, nachukua ule ugali wa jana na uweka kwenye blender ni shwa! Nachanganya na matembele.
Kwa kweli inabidi siku moja nifanyie.
Nenda wapi?
Bebe nini? Hmm? Shida ni?
Sikia.
Mm.
Mume wako katuma message. Mjibu. Shika. Sikia. Mimi sija kwa jambo hilo. Mimi naomba niondoke.
Sasa unaenda wapi na kati nimebaki nyumbani leo kwa ajili yako?
Nenda wapi vipi? Na ingawa mume wako anatuma message na kuuliza chakula tayari.
Kwani wewe uelewi?
Ama kweli. Mkuki kwa nguruwe. Hivi ingekuwa ndo wewe sasa mfano, hujajiandaa kwa chochote, unafika tu mtu anaanza kupapalikia. Haya, wewe ungejisikiaje?
Mm. Mm.
Wewe ungejisikiaje?
Halo.
Halo mke wangu.
Niambie mume wangu.
Za tangu mida baby.
Nzuri, sijui wewe.
Safi sasa.
Nataka nisikie.
Mm.
Sasa nimekutana na ndugu yangu hapa ghafla mara moja.
Mm.
Kwa nakuja naye hapa hivi, nimekaribia nadhani niko hapa getini, nakuja naye hapo, weka mazingira sawa.
Haya. Sawa.
Haya sawa baby.
Haya.
Mimi najificha.
Ingia. Ingia.
Wewe.
Karibu.
Bwana.
Karibu mume wangu.
Unachelewa kufungua.
Hamna. Unajua kazi kazi.
Vipi tena? Kwa mama.
Sasa mbona unaingia peke yako? Na wakati uliniambia unakuja na mgeni.
Ah, nipo naye ni huyu hapa. Karibu ndugu yangu, karibu ndani. Karibu ujisikie huko nyumbani. Karibu. Mke wangu, kama nilivyokuambia, nakuja na ndugu yangu. Ndugu yangu ndo huyo hapa. Ametoka kijijini huko Chamtumile kwa wazee wetu, japo hakunipa taarifa, ila tumekutana hapa mjini, nikaona sio vizuri azurule tu hapa aondoke asifike nyumbani. Nikaona aje hapa fike, umfahamu, akufahamu, ili hata kesho na kesho kutwa mkikutana huko mtaani muweze kusalimiana, msije mkapitana. Aweza kukuta una shida, ukamkuta ana shida, unampita tu kama tu mtu wa kupita, lakini kumbe ni ndugu.
Mume wangu.
Naam.
Sawa, umekuja na mgeni. Unabidi ukamchukulie soda.
Eh? Ah, unanituma. Naona sasa umekuwa. Tunaishi Kambale humu ndani. Mimi leo tena ndo niende dukani unaniagiza?
Sasa mume wangu, unabidi uende ukamchukulie soda ili mimi niendelee na kufanya mazingira masuala ya chakula.
Ah, uandae menyu.
Eh. Mm.
Ah, basi sawa, haina shida. Ngoja basi sisi tutoke mara moja. Na wewe uwe chapu basi ili tukija nini tukute sotojo na nini kila kitu kimekaa fresh mazingira nini ili mgeni apate kula ndo aondoke aache baraka hapa nyumbani.
Sawa mume wangu. Aya, sawa mume wangu.
Haya, sawa mke wangu.